Yaani bonanza la michezo ya utalii kisiwani Pemba. Hii ni michezo ambayo imeandaliwa maksudi na Kamisheni ya Utalii kwa kushirikiana na Wizara Mama, Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale, ili kuweza kuinua na kuongeza hamasa
Wa mwanzo nani?
ya utalii hapa kisiwani Pemba. Mgeni rasmi kwa kweli amerudi akiwa na bashasha, amefurahi mno kuliko wale ambao walikuwa wanafurahi, maana yeye ndiyo mgeni rasmi na ndiyo baba ambaye leo hapa atazungumza mambo mazuri juu ya shughuli hii.
Wewe.
Lakini afisa mdhamini mama yetu Zuhura, afisa mdhamini Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale Pemba, kwa kweli anafurahi mno akiona wananchi mnaitika wito kama hivi katika kuunga mkono jitihada za serikali.
Ah. Mari habari, jambo. Mambo. Bado unanipenda?
Amefurahi sana.
Wa mwanzo nani? Wa mwanzo nani? Wa mwanzo nani?
Majaji waje kutangaza hapa, tujue nani kama mshindi kwa namna ipi na nani
Ah.
Washiriki wote wa mchezo huu wanaombwa jukwaa kuu tafadhali, kwa maelezo zaidi ya namna mchezo wao ulivyokwenda na namna ambavyo utatolewa suluhu na majaji ambao waliongoza na kusimamia mchezo huu. Washiriki wote tafadhali wafike jukwaa kuu. Washiriki wote tafadhali, washiriki wote bila ya kubakia mtu nyuma. Washiriki wote wa mchezo huu, washiriki wote walioshiriki mchezo huu wafike jukwaa kuu pale tafadhali, kwa maelezo zaidi kutoka kwa viongozi wetu. Washiriki wote tafadhali wafike kwenye jukwaa kuu ili wapewe miongozo ambayo imeandaliwa. Washiriki wote tafadhali wafike. Haya, tunaomba hapa katikati watu wachawanyike kidogo. Haya, hapa katikati watu tunaomba wachawanyike. Haya, hapa katikati tunaomba watu wachawanyike kidogo. Hapa katikati kwenye jukwaa kuu, hapa mbele ya jukwaa kuu tunaomba watu kidogo wachawanyike.
Hao washiriki wengine hao.
Viongozi wetu wa makamanda wetu wa kamati za ulinzi na usalama watatusaidia kutoa miongozo mizuri namna ya haya makazi tulivyokaa.
Oya, una tangu mwanzo watu wanaondoka? Ha? Lakini pale watu waanza kuondoka umeipata.
Lakini hapa mbele ya jukwaa, walioko mbele tafadhali wanaomba wachawanyike, wakae pembeni.
Hebu naomba nitumie kwa namba yangu samahani.
Tunaomba tuwe watiifu na tuwatii sheria bila shuruti.
Oya, amepata kabla watu hawajaondoka.
Makamanda wetu wanatuagiza kuwa tutii sheria bila shuruti, tuwasikilize vizuri na tupate miongozo yao ya kisheria ili shughuli yetu isije ikawa imeingia dosari, iende vizuri kabisa.
Huyo, rekodi. Ushasikia? Wakaa sehemu gani kwani?
Shughuli yetu ilikuwa pambe, imekaa vizuri sana.
Ah, okay. Mshindi namba 1. Unaonaje mashindano haya ya Ngarawa? Je, umepata changamoto gani katika mambo haya?
Haya,
Je, una furaha gani? Je, una furaha gani?
sasa naomba nimpe nafasi
Ah, asante. Aha. Ah, sawa sawa.
Huyu ni mshindi namba 1 anaitwa Sele Shaibu akiwa Kangani. Mzee, salamu aleikum. Wewe ulikuwa mshiriki namba ngapi?
Mshiriki namba 3.
Mshiriki namba 3.
Ndio.
Unayaonaje mashindani haya?
Mashindano mazuri tu.
Je, umepata changamoto gani? Je, umepata changamoto gani katika mashindani haya?
Mazuri tu, tumekuwa kwa mbio nyingi sana tukarudi fresh kabisa.
Je, katika ushiriki umepata nafasi ya ngapi?
Nafasi ya 3.
Nafasi ya 3.
Ndio.
Je, mashindano yaendelee au vipi mwaka mwingine? Asante.
Mwakani, lakini si leo.
Inshallah, inshallah. Asante kwa ushiriki. Kaka, mshiriki namba ngapi wa mashindano haya?
Mimi ni mshiriki namba 3 wa mashindano ya leo.
Mashindano ya leo. Je, una changamoto gani katika mashindano?
Changamoto katika mashindano, watu wanashindwa kufuata sheria na taratibu zilizowekwa.
Kama zipi?
Mshindi wa mashindano haya, kila mshiriki alitakiwa akifika kwenye boya alizunguke boya ndipo ageuze ngarawa na kurudi ufukweni. Lakini washiriki wengine wameshindwa kufanya hivyo, wamekiuka masharti yaliyowekwa.
Je, majaji ilikuwa hawapo?
Majaji wapo na mashuhuda wote wapo na kamera zipo zimeona kila kitu.
Asante. Karibu tena.
Kwa kutujalia kuwepo hapa, mimi nitaomba niseme machache. Ndugu wananchi, kama tunavyofahamu kwamba serikali inatafuta njia mbalimbali za kuwasaidia kuwakwamua wananchi katika masuala ya kiuchumi, na moja kati ya eneo la kiuchumi ambayo tena uchumi mkubwa ni eneo la sekta ya utalii. Inawezekana kwa hapa Kukuu na Kangani hatujui, lakini moja kati ya sekta ambayo inaingiza mapato mengi katika nchi yetu hapa Zanzibar ni sekta ya utalii. Sasa serikali imeona kwamba ipo haja ya kuuchaguza utalii Pemba ili wananchi wanufaike na faida mbalimbali zitokanazo na utalii kama ilivyo kule Unguja na maeneo mengine ya Tanzania na duniani kote. Sasa bonanza hili ni sehemu ya kuchaguza utalii hapa Pemba. Bahati nzuri leo limeletwa Kukuu. Kukuu oye! Kukuu oye! Kukuu tunaona kwamba leo tunazo imekuja katika ukanda wa bahari. Bahari kwenye uchumi inaingia katika sekta ya uchumi wa buluu. Na ni mfano wa kutuonyesha kwamba hii bahari hii ambayo sisi tunaiona, wengine wazee hapa wanaiona zaidi ya miaka yote ambayo wameishi, ina vivutio na inaweza ikatumika kwa mambo mengi ya kiutalii. Tumeona moja kule Unguja, mengi na Karatu, lakini hapa umelala.
Mwenye chata fika na mebirua
Mimi nitafanya mashindano, taanza huku, takuja hapa, takuja hapa, alafu takuja jukwaa kubwa hapa. Utalii oye! Huku unaonekana kama hatuutaki utalii vizuri. Utalii oye! Utalii oye! Wakina mama, utalii oye! Jukwaa kubwa, utalii oye! Naona mambo hayo, jukwaa kubwa limeshinda. Ndugu afisa mdhamini, Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale hapa Pemba, viongozi mbalimbali.
Pemba. Kwa kweli tunaona kwamba Pemba sasa tunataka kuifungua kiutalii zaidi, na kwa hali hii Pemba sasa tutaweza kuifungua kwa kasi kubwa kuwa sasa ni Pemba ya kiutalii. Pemba oye! Pemba oye! Kwa vile leo hamasa zetu saizi zote zinatuelekeza katika kuona zawadi za washindi, kwa hiyo nipende kusema kwamba niishie hapa na nimkaribishe mgeni rasmi kuweza kuwahutubia wananchi hawa ili kuweza na baadaye kumaliza zoezi hili. Asante sana Mheshimiwa mgeni rasmi, karibu sana.